Simjui anijui. Anagonga geti, nafungua geti. Bwana wewe nani? Mimi sikujui. Jamaa ananiambia, "Oh, unijui eh? Unijui mimi nani?" Ngambia, "Bwana nenda kwako." Mimi nikafunga geti, nageuka hivi. Kwa mbali namuona yule bwana ananiambia, "Utafunga sana mageti. Wewe unafanyaje Boka?"
Kawaida. Kawaida sana, sisi tushakuwa manunda, tushazoea.
Kawaida. Boka kawaida.
Na nilikwambia toka mara ya kwanza, lazima ukienda pale uwe ngingili nganga, mustakabali wa kazi yote kiujumla nimeshakwambia. Uwe ngingili nganga, unachokiogopa kitu gani?
Ushetani ule mimi siwezi. Baba mimi kazi naacha.
Yaani ndugu yangu bwana wewe, na nilikwambia hii issue usimhadisie mtu yoyote. Yaani kwa sababu mimi najua, ndio maana umekuja kuniambia. Ukimwambia mtu mwingine utapata shida. Sasa wewe ukiniambia unaacha ghafla ghafla hivi unakuwa unakosea. Kuna 600,000 nzima. Kwenye ile 600,000 nimekwambia 200,000. Tena unaenda siku moja moja tu ndugu yangu. Unapata hela kiuraini, kiurahisi, kiubwete, kimtelezo. Hutaki hela?
Hela nataka.
Mimi nikuombe kitu kimoja. Let me say something. Sawa?
Yes.
Naomba tufanye hivi. Kwa sababu kuna ugumu wa kazi. Na sisi ni wanaume wawili na Mungu yupo, Mungu anatuangalia sisi. Vitu kama hivi haviaminiki katika nani njia hizo. Sawa?
Yes.
Naomba tuwe tunaenda wawili.
Wawili wewe na mimi.
Wawili.
Sasa hapo naanza kukuelewa.
Aha.
Yaani hapo kama tunaenda wawili, tubebe na kiroba cha bange. Wewe unasemaje?
Gunia la bangi itakuwa noma. Kama vipi ujue nini hapo tufanye? Tuchukue puli tu, kwa sababu gunia tunaweza tukakamata tukajikuta tuko zetu Segerea. Twende na tena puli tu, tuvute kwanza tuone.
Puli si dogo, puli linaisha dakika 0 tu puli.
Lakini sasa bangi sana nilivuta mimi nivuta mimi. Tuongeze na gongo.
Gongo. Basi kama na gongo tunaweka na kiredio pale makelele. Shangwe lingele kele, ukipiga mimi napiga kolabo unacheza, yani makelele tu mle ndani, wewe unasemaje?
Basi kama na mziki ni vizuri kwa sababu nyumba zile zilizotulia zenye mauzauza design zile hazitaki kelele.
Umeona?
Sasa tukipiga bangi tukipiga pamoja pamoja na nani na magongo yetu na kila kitu na makelele kibao wanaondoka wale. Yaani wale bwana mguu mmoja juu, mguu mmoja juu, mguu mmoja hapo mambo yanaenda sawa.
Sasa hapo nimekuelewa. Sasa hapo la msingi ndugu yangu, mimi naamini hakuna kinachoharibika.
Yaani wewe fanya mpango jioni tukutane pale.
Huyo
Tuko nyumbani bwana. Maana nini bwana tunatishana tishana?
Nakutania ndugu yangu. Basi sawa.
Wewe fanya mipango, hakikisha mida jioni saa 11 unakuwa upo kamili.
Mimi niko sawa.
Ngingili nganga tukiingia pale mimi Predator, wewe hapo Terminator. Au wewe hapo Predator, mimi Terminator.
Ami sensia.
Wewe si Predator hiyo mimi nywele yako kifungue mwanangu.
Minywele.
Mimi hapa nikifanya hivi nakutoboa. Majini wanakutana majinini yani.
Au sio? Basi haina noma, mimi ngoja nikachukue mapuli ya bange kule makanzange bakatenge tenge.
Ujinini. Andasi la.
Haina noma.
That is a weapon.
I give you. Okay.
Leo ndo nakwambia ndio ile mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani hiyo jini atakayetokea anakutana nayo. Analipata.
Aha. Bwana Boka.
Umeangalia kila kona?
Baridi barafu mimi tena ndugu yangu. Yaani hapa ni mwanzo wa kukaza, mwanzo mwisho. Wenyewe wanakoma kote kule hamna shida.
Safi, safi, safi.
Haina shida. Naona ndugu yangu mapema umeliwamsha dubwana.
Yaani ulivyoniambia kwamba bangi inakimbiza majini. Mpaka sasa hivi kupo shwari.
Mimi nakwambia tatizo lako wewe ulikuwa muoga. Sababu hivyo vitu hivyo. Yaani hata ukiwa umelala hivi yani ukivipuliza ukaviwasha mchawi aje.
Nimezivuta.
Nipe basi kidogo na mimi ndugu yangu.
Ngoja nimalizie ya mwisho kwanza niwachanganye zaidi. Watulie huko huko walipokuwa kwenye mapango yao, kama huko kwenye mjumba huko watulie huko kwenye madawati, sio kwenye nini humo ndani watajua wenyewe.
Sawa. Unaona vitu hivyo kama uko Marekani.
Mimi sikufichi bwana. Haya mauzauza humo ndani yananiuzi.
Huko hamna kitu wewe muoga.
Yaani majini wanakuwa kama wanachuki hivi.
Wewe muoga. Boka wewe muoga.
Muda wa makelele sasa.
Twende kazi.
Ni chuki zonahisi kwanza jinsi walivyojitolea kuniuzi majini na matukio yani ni chuki zonahisi kwanza jinsi walivyojitolea.
Sikia. Tulia, sikiliza. Hivi unaimba na mistari unaweka vina. Yaani hapa inabidi sisi tubadilishe.
Sikibwa si ni makelele tupigie.
Soma kelele. Sasa soma kelele gani? Inabidi uimbe Kiswahili. Sasa hivi kama unacheza blues rafiki yangu.
Tuimbe nyimbo za bangi.
Nyimbo za bangi zile. Yo masesela wauni.
Sasa nyimbo za bangi.
Hujawage hayo.
Waima.
Mke wa mtu mwogope, mume wa mtu balaa.
Mtu bala
Watakuja na Kigoma watafunga mtaa. Ile mapanga shaka shuge hata nyuma walodi.
hata nyuma walode kijiji chote vombe vombe
Kizipanga vibanda chini kijiji chote vombe vombe. Vombe mama leo vombe.
vombe.
Vombe jama leo vombe, mama Hamisi kafumaniwa kisa jelo, mume wake kama hindi kaona kelo, akatoka na nondo anataka kupigana, sala mwenyewe kolo, alafu bado kijana, niguse bahati mbaya nikuumize makusudi, masela tupo kaya tumewasha naudi, niguse bahati mbaya nikuumize makusudi, masela tupo kaya tumewasha naudi, watu na maisha yao na wewe angalia yako, na wewe angalia yako.
Majini. Sema
Na maneno yamesemwa usione vyaelea, basi ujue vimeundwa. Watu wanakuongelea nia yao kubomoa, wala sio kujenga. Ndio unanitegea. Nilishasema sana na nikapendwa jamaa wana
Nagwa. Nagwa. Hapa kama kuna mtu anapita anakimbia, yuko tumbo wazi, mimi nakwambia haki ya Mungu.
wewe na hizo bangi hizo.
Nakwambiaje mambo yashaanza.
Unavuta bangi hizo bangi zinakupeleka
Kumekucha sasa. Baba, jinsi anavyopita hii kubwa kuliko.
amsha. Unayemuoga rafiki yangu. Okay. Amini kwamba ni mimi hapa Nagwa naongea. Unasikiliza mkono wa mwanaume. Amsha popo twende, wauni waite, wanakuwaite.
Nakupenda Nagwa, nakupenda, nasikia vishindo.
Nani?
Nagwa nakupenda.
Kaka.
Oh.
Dadi. Mkubwa.
Jipige pazia.
Boka. Boka. Kapita hapa Boka, kapita, nimemuona Boka.
Nimekwambia bangi sio kitu, mimi siku nimevuta nikajikuta nipo kwenye jumba humu.
Ile ilikuwa nimekupa.
Sasa ye.
Sasa mbona mimi hujaniambia ndugu yangu?
Hili ndo jumba la kubwa kuliko.
Ili ni kubwa kuliko.
Nagwa. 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 Nagwa sisi. Sisi wale pale Nagwa. Na wale pale sisi. Jamani, jamani.
Unaenda wapi?
Hai.
Mambo.
Naenda nyumbani.
Boka! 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 Njoo, njoo, njoo.
Namba
Njoo.
Subiri bana.
Changamka basi.
Sasa
Boka! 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 Njoo. Njoo. Boka.
tunakaa tunaendelea kukimbia.
Ah, njoo hapa.
Usinije kuwema.
Wewe ndo unanigelezea.
Tuweme kwa zamzamu.
Anza wewe.
Bwana, ni pale kazi basi.
Kazi basi vipi? Kazi unasemaje basi? Wewe si ndio ulikuwa unajifanya wewe nyumba ile unaiweza na kawaida. Unasemaje basi?
Wewe mauzauza yanaotokea haya. Watu mpaka tunatolea photocopy wawili wawili. Hizi kazi nyingine zitakuja kututokea puani bure, mimi nakwambia hizi.
Nimemuona pacha wako mmefanana.
Wewe mwenyewe hujaona unavyofanana naye yule pale, mtu ana tattoo kabisa hivi. Yaani copyright. Copy and paste. Yaani ni wewe kabisa, yani mkionekana hivi kama twins na kula na doto.
Mimi bwana, mimi ndugu yangu, mimi sikushauri kuacha kazi. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unasema bwana kazi hii tunaishi Kiguantanamo, baridi fresh. Sasa hivi unasemaje tuache kazi? Mimi hela sina.
Mimi bwana hapa nachofikiria bwana, kwa sababu siku zilizobaki kwa ajili mshahara tupewe ni ndogo sana. Twenzetu kwa waganga wa kienyeji, twende tukatibiwe, tujikinge, kwa sababu kitu kinachotokea sasa hivi wala shatuingia tayari katika miili yetu. Kama tuweza kutolewa photocopy, siweza tukatolewa hata roho.
Sasa wewe kwa mganga unapajua? Fundi anaweza.
Na fundi kabisa.
Basi haipingwi hiyo.
Tunaenda kwa Ustazi Maliki.
Ha? Ustazi Maliki eh?
Kwa Maliki hapo tunamaliza kila kitu.
Haipingwi. Haipingwi. Tuondoke basi.
Unasomwa mambo yanaisha.
Ha? Unaweza wewe mama, sisi tukaingia kule mwanangu, najua yule mzee, yule mzee mimi simuelewi, unajua hadi roho inaniuma.
Nimekwambia twende kwa mganga. Sawa?
Sawa, haipingwi.
Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Oh.
Kaba.
Oh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mlikotoka habari zenu sio zenu, eh?
Mkubwa.
Ah.
Tulipotoka sio kwema kweli.
Ah. Ah. La
Mashruf.
La
Mashruf, mashruf.
Entre
Mashruf, mashruf.
Robote
Mashruf, mashruf.
Machurufu mudeni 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 na bata uchungu.
Mashruf, mashruf. Mashruf.
Habari zenu ni mbaya, ni mbaya mnapofanya kazi.
Mashruf.
Kazi yenu ina mambo magumu makubwa mazito.
Kazi ni mbaya kweli, ndio maana tumekuja hapa utusaidie ili mradi kwanza tusiondoke, kwa sababu pale mshahara ni mkubwa sana. Kwa hiyo tufanyie yote mazingira mradi pale sisi tuendelee kuwepo, lakini hayo maajabu maajabu ndio yasitokee.
Pafunge pale.
Pafunge.
Hiyo ni kazi ndogo kwetu, tunapiga kazi na mtafurahi na mtaendelea kufanya kazi.
Mashrufu.
Mmeelewa eh?
Mashrufu.
Mmeelewa eh?
Mashrufu.
Mmeelewa eh? Kuna vitu vizito vizito mnaviona
Madrafti tu.
eh? Mnaona muda wengine watu wanacheza madrafti, muda wengine mnaona watu pale wanabeba kama maiti,
Umo umo.
mkipiga miruzi mnapigwa makofi, mnasikia sauti za kutisha tisha eh?
Weka balia.
Sasa tutaifanya hiyo kazi ya kutisha shisha wa nitavohure bravo.
Watu wa China. Anachanganya. Majini yake tena zake nje kama jijiweni hivi anapiga story alafu watu wanakuja kusaidia. Kwa hiyo anatusaidia kwa wakati mmoja, utakuta wakati mwingine anaongea Mwarabu, mwingine anaongea Mchina, mwingine anaongea Muhindi, mara anakuja Mjapani. Kwa mfano umesikia hapo shisha hawa.
Na vituko vyote vinafanywa na baba mwenye nyumba.
Si ndio mwenye jumba mwenyewe lile, maana lile jumba ni kubwa kuliko.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mwenye nyumba wewe ukimwona unamjua?
Mimi ndo nimesaini naye mkataba, mwenye nyumba namjua vizuri, ndo nikamchukua na ndugu yangu tuenda kufanya kazi pale.
Sawa sawa.
Namjua vizuri.
Na wewe uko?
Mimi
Ukimwona mwenye nyumba unamjua?
nikimwona namjua. We, mazigele yale. Namjua nikimwona.
Unamjua eh? Basi mudeni mudeni, basi mororo, basi mororo.
Lakini mkumbuke.
Simkumbuki kumbuki vizuri.
Mpaka kutokea.
Wewe Boka unamjua eh?
Mimi?
Eh.
Mimi namjua vizuri sana.
Hata akitokea unamjua eh?
Yaani hata akitokea mimi namjua.
Jina na kutaja jina Boka.
Sasa wewe si
Nagwa, tulia Nagwa.
Ni majini.
Nagwa.
Ni majini. Ndio maana nikamwambia bwana hatari.
Sawa.
Mwana nyumba yenu yupo kama hivi. Njooni. Mnafikiri mimi nakimbilika? Mimi sikimbiliki ndugu zangu. Huwezi kunikimbia. Kunikimbia mimi ni sawa sawa unakimbia kivuli chako. Njooni. Njooni tuongee mambo mazuri rafiki zangu. Njooni tuongee mambo mazuri bwana. Leo ni siku nzuri kwenu vijana. Kitu msichokijua ni kwamba leo ni tarehe 30, ni mwisho wa mwezi. Na habari nzuri hapa tayari nina pesa yenu yote full. Full. Njoni mchukue lenu. Chukueni.
Kachukua nikupe lako.
Wewe si ndio umepewa kazi, nenda wewe.
Kwa muoga wewe.
Jikazi.
Chukua mchukue lenu bwana.
Chukue. Nishike shati.
Nenda.
Nishike shati. Ndio wewe.
Ah.
Wewe. Shika hela.
Wewe. Sasa sikilizeni vijana. Nina mambo makuu mawili. Hivyo basi, kutokana kwamba leo ndio siku ya mwisho wa kazi, nataka tuelewane kwa uzuri. Nimependa ufanisi wa kazi yenu. Mnachapa kazi vizuri. Ama hakika nyinyi ni mfano wa kuigwa. Habari mbaya ni kwamba nilikuwa sijui kwa mpo wawili. Kwa hiyo leo nilivyoandaa mshahara, nikaandaa mshahara wa mtu mmoja. Lakini kama tukikubaliana, kama mtataka kuendelea na kazi, nitawaongeza mishahara na nitatoa mishahara ya watu wawili, kila mmoja 600,000 600,000. Je, mko tayari kuendelea na kazi? Tusaini contract mpya.
Hai, kubwa kuliko.
Mingi 600,000. Kubali au unaona?